Nje ya hayo mazuri ambayo yanatokea kwangu mimi it's okay. All in all ni maisha na all ni kwamba Simba itabaki kuwa kwenye damu ya mtu na mtu ataendelea kuisupport Simba.
Umekiri kabisa uwanjani hauendi, lakini bado unaifuatilia Simba hatua kwa hatua. Tuzungumze kidogo tu, utupe maoni yako. Mlisajili sana kwenye dirisha dogo wa msimu ambao umepita, lakini hamjafanya vizuri kabisa. Mmeshika nafasi ya tatu kwenye ligi kuu. Sasa hizi ni kama kikosi kipya kabisa ambao kipo kule. Una matumaini yoyote labda kurejesha ile makali yenu ambayo umeyapoteza misimu mitatu mfululizo ukijumuisha na namna ambavyo ulikuwa unalalamika?
Wanasema usajili ni kama kamari. Tumeamua kucheza kamari na tunasubiria matokeo yake yatakavyokuwa. Siwezi kwenda direct nikasema kwamba kikosi ambacho kimesajiliwa kitaenda kufanya vizuri 100% uwanjani. Ni wachezaji wazuri, ni damu changa. Tunaona kuna ma MVP, lakini pia hata tunapokosa ubingwa msimu uliopita pia tulisajili MVP. Kwa hiyo kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Kikubwa ni kwamba tuwaamini wale ambao wamesajiliwa, kwa sababu Simba imefanya karibia robo tatu ya wachezaji wote ni wachezaji wapya, hasa hawa wa kigeni na wachezaji wa ndani ni wachezaji wapya. Maana yake kwamba unakuja kuwaleta wachezaji wengi ambao ni wapya kwenye kikosi ambacho kuna wachezaji ambao wale ambao ni wazoefu wako wachache. Kwa hiyo maana yake yale maingizo mapya yaje yaingie, waje wapate muunganiko mzuri, na isitoshe pia mwalimu ni mgeni. Kwa hiyo tunahitaji pia uvumilivu kwenye hili. Tumepiga kelele, tumeongea sana, tusije tukaharibu kidogo afu tukarudi kwenye zile kelele zetu. Kikubwa ni kwamba tuwe na uvumilivu, tusubirie hiki kikosi kipya kipate muunganiko mzuri, wachezaji wawe na chemistry. Nafikiri na mwalimu naye aingize vitu vyake viwe sawa, then mwisho wa siku tuone nini kitatokea. Lakini tusiende na mentality ya kwamba sasa Simba amefanya usajili vijana wadogo, damu changa, basi tunaenda kuwa mabingwa wa Tanzania. Twende, tunataka ubingwa wa Tanzania, lakini tukiamini kwamba tuna kikosi cha namna gani na tumeanza msimu huu kwa namna gani. Hii inatoa tahadhari tu kwa mashabiki wenzangu kwamba tumetaka wachezaji wapya, tumetaka wachezaji fulani waondoke, tumeona wameondoka, wamekuja wachezaji wengine, basi tuwe wavumilivu, tuwavumilie ili tuone waje wanakuja kufanya vizuri uwanjani.
Tumalize sasa. Yanga
Yaani wewe unamaliza. Ah, sawa.
Mimi namaliza.
Tumalize. Ah, tumalize.
Sawa.
Ne.
Yanga ndio timu bora kwa saizi Afrika Mashariki na Kati.
Timu bora Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports Club, kwa sababu Simba ndo klabu namba 6 kwa ubora barani Afrika kuliko klabu hiyo ulioitaja. Kwa hiyo Simba inabaki kusimama kuwa klabu bora East and Central Africa, na pia ni
Nazungumzia misimu miwili aje.
hakuna cha msimu, tunaenda na takwimu. Takwimu zinasemaje? Kwa misimu miwili wameishusha Simba, maana Simba bado iko juu yao, kwa hiyo Simba bado ni bora. Kwa hiyo hawajafikia ule ubora wa Simba.
Bwana Aggy, kila nchi inakuwa na bingwa mtetezi wa mashindano, na mashindano yanapoisha timu zingine zinatazama bingwa alikuwa aliwazidi maeneo gani mpaka akawa bingwa. Tumeona usajili wa klabu ya Yanga, tumeona michezo yao mitatu kwenye nchini Afrika Kusini na kwenye mashindano amepata kombe narudi. Ukitizama Yanga namna unavyoiona na Simba yako, nafikiri kwamba msimu huu Yanga ni wabora kwa kiwango gani? Kwa maana ulivyotazama michezo tatu tu.
Ukiangalia kikosi cha Yanga hawajafanya mabadiliko makubwa kama tulivyofanya sisi mabadiliko makubwa. Na means kwamba wameweza kubaki na wale wachezaji wao ambao waliwasaidia kupata ubingwa msimu uliopita au kufanya vizuri msimu uliopita. Kwa hiyo tofauti ya Yanga na Simba ni kwamba Yanga bado wana wale wachezaji ambao wamepata na ubingwa, na sisi tuna wachezaji wengi ambao tunaenda kuanza nao upya. Kwa hiyo hapo kuna mawili. Unaweza ukawa umebaki na wachezaji wako usifanye vizuri, na sisi tukawa tumeanza upya tukafanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana Simba akawa vizuri kuliko Yanga ambayo ilikuwa vizuri msimu uliopita.
Anatajwa Ahoua hapa kama jina jipya ambalo limekuwa likikidhi vigezo vya mashabiki kutamba naye kwenye vijio vya kahawa. Anatajwa kina Okejepha, Joshua Mutale kafunga goli jana kwa namba na hali mzuri, goli la viwango vya dunia kabisa. Nataka uniambie kwa hawa wachezaji ambao wanakuja kuchezea Simba wanapaswa kujua nini kwamba mashabiki mnachokihitaji kwa msimu mpya?
Nafikiri viongozi pia watakuwa wamekaa na wachezaji na kuambia kwamba sisi tumepoteza ubingwa mara tatu mfululizo na mashabiki wa Simba tuko kwenye pressure kubwa sana ya kutaka ubingwa msimu unaokuja, na pia tunataka tuko kwenye pressure ambayo tunataka wachezaji wetu wafanye vizuri. Walikuwa wanafanya vizuri huko walikotoka, pia wanapaswa kujua kufanya vizuri Simba. Kikubwa ambacho wanapaswa kujua ni kwamba Simba inataka ubingwa, mashabiki wanataka matokeo mazuri uwanjani. Kwa hiyo waje wapambane waweze kufanya vizuri ili Simba iwe bingwa wa Tanzania kwa msimu huu na tuweze kurejesha yale matumaini ambayo yamepotea. Kama ukiangalia kwenye uuzaji wa tiketi leo unaona Simba walivyo wako mbele, watu wanaenda kukata tiketi, wanaenda uwanjani. Na hii ni kwa sababu sio tu kwa Simba Day hii, maanake ni kwa Simba Day zote zinazotokea. Hii yote ni kwa sababu wana matumaini makubwa na yale maingizo ambayo yamekuja mapya. Kwa hiyo kama wana matumaini makubwa na wao, basi na wao walipe fadhila kwa kufanya vizuri uwanjani na then kuwapa matokeo mazuri wana Simba ambao wameyapoteza kwa muda mrefu.
Wanasema giza, Aishi Manula, Kibu Denis.
Wafanye nini sasa?
Aishi Manula, Kibu Denis wanasema kama hawaonekani, huyu mmoja na mgogoro, klabu imesema kabisa mtoro, mara Aishi Manula anaonekana bado yuko Dar es Salaam, timu iko Misri.
Mimi nafikiri Simba imepita ile level ya kuwang'ang'ania wachezaji. Tumepita level ambayo tunatakiwa tumng'ang'anie mchezaji. Mchezaji kama anataka kuondoka au anataka kwenda sehemu nyingine, nafikiri klabu iwaachie waende wanakotaka kwenda.
Siku yenu ya kilele pale anakuja APR. Anatosha kuwapa furaha mnayohitaji au mtaka lije kama TP Mazembe au Mamelodi ama timu gani?
Nimeiona APR Zanzibar kwenye nafikiri Mapinduzi, ni Mapinduzi.
CECAFA.
Nimeiona Zanzibar, nimeifuatilia kwenye Mapinduzi, nimeona ni timu ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa sana kwenye Mapinduzi.
Okay, yes. Mno mno.
Kwa hiyo nafikiri kama wako na ule moto ni kipimo tosha sana kwa Simba.
Kwa ni kipimo kwa Simba.
Kabisa.
Tarehe 8 na shughuli na mtani na ubaya ubwela, inasemekana juisi hiyo itaanza kuuzwa na kunywewa tarehe 8. Unawaambia nini wana Simba kuelekea tarehe 8?
Mechi ya dabi huwa hakuna mbabe kwenye dabi kwamba wewe una kikosi bora au wewe uko vizuri zaidi, umesajili vizuri au hujasajili vizuri. Dabi huwa haina mwenyewe. Kwa hiyo kikubwa ninachosema ni kwamba kwa maumivu ambayo tuko nayo na the way tunavyotaka ushindi kwenye mechi yoyote ambayo tunakutana na Yanga, kwa sababu kama unavyojua tumekutana nayo kwenye ligi, wametuadhibu pakubwa. Ni historia ambayo imeweza kuandikwa na wanajidai nayo. Sasa kama tarehe 8 tunakutana nao, nafikiri matokeo ni aina moja tu kwa Simba. Sidhani kama kuna shabiki wa Simba tarehe 8 atahitaji matokeo tofauti na ushindi. Sisi tunataka ushindi mbele ya Yanga ili kurudisha heshima na matumaini na kupata tu ushindi kwenye mechi ya tarehe 8. Maanake unajenga yale matumaini makubwa sana kwa Simba, sio tu kwa kikosi cha Simba, maanake mpaka na mashabiki na wanachama wa Simba na uongozi kwa ujumla, ni matumaini makubwa kwenda kuanza msimu mpya. Kwa hiyo tunachotaka mechi ya tarehe 8, wachezaji wajue hilo kwamba tunataka ushindi na hakuna kupoteza.
Kusema na kutenda. Ayub Lakred kapata majeraha, alafu ndo mnaelekea tarehe 3, mnaelekea tarehe 8, hizo nazungumza zote. Golikipa nambari 1, timu yote akipata majeraha huwa kidogo kuna wasiwasi. Unaona kina Ali Salum, Hussein Abel na huyu anatajwa golikipa mpya anakuja, unafikiri atapeleka nchi ya hadi klabu ya Simba?
Niseme tu kitu kimoja, nimemwona Lakred juzi kwenye lineup, si jana kama sio jana juzi nimeona kwenye lineup. Sasa sijajua kuwepo yeye kwenye lineup ni kwamba yuko vizuri au hayuko vizuri. Niseme tu tuna Ali Salim na tuna Abel. Mimi nafikiri ni magolikipa wazuri. Tukiwapa uaminifu na kuwaamini, hicho ni kitu cha ambacho tuna, yani ule uaminifu na wao kupata nafasi ya kucheza kila mechi, nafikiri watafanya vizuri, kwa sababu Ali Salim tumemwona alicheza mechi kubwa hadi za CAF na alifanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni golikipa mzuri. Kwa hiyo yeyote ambaye anapata nafasi akiaminiwa, mimi naona kama atatusaidia.
Kuna hofu ipo tu ambayo sio rasmi kwamba kadiri ya wachezaji 12 wanavyokuja kwenye mpira wetu, hasa sasa Simba na Yanga na Azam, wazawa inabidi wakaze kweli buti. Ukifanya masiara 11 wanaweza kaanza. Unaiona kuna wasiwasi huo kwa wachezaji wa ndani kwenye vikosi vya Simba, Yanga na Azam kupoteza nafasi zao kwa hawa 12 wanaoingia kwa msimu huu?
Yes, kwa sababu tunaposajili wachezaji wa nje maana tunasajili wachezaji ambao ni bora. Na ukiangalia anaanza goalkeeper, unakuta goalkeeper ni kutoka ni foreigner, unakuta mabeki yani kama kikosi kizima kinaenda kukamilika kucheza. Kikubwa ni kwamba mimi nafikiri wachezaji wa Kitanzania pia Hii ni chachu kwao, wajitambue na wajue wanatakiwa kupambana. Kupambana ili waweze kupata nafasi sio tu kwa hizi timu za Simba na Yanga, maanake wapate nafasi ya kucheza na waweze kutoka waende nje ya Tanzania. Tunaona baadhi ya wachezaji wanaweza kutoka na wanaenda nje ya nchi yetu. Ukiangalia katika nchi ambazo zinaizunguka Tanzania, Tanzania ndo kuna ligi ambayo ni bora zaidi na Tanzania ndo kuna pesa. Ndio maana wachezaji wengi wa kigeni pia wanakuja ukanda wa kwetu. Kwa hiyo wachezaji wetu wa ndani wajitambue na wajitume ili waweze kupata nafasi kwenye vikosi, kwa sababu wakati mwingine ukiangalia kuna wachezaji wa Tanzania ambao wana uwezo mkubwa kuliko hata wachezaji wa kigeni ambao wanakuja Tanzania. Kikubwa ni kwamba je, wanajituma? Ukiangalia kujituma kwao ndo sio bora. Wajitume, nafikiri wakijituma watapata nafasi ya kucheza na hatimaye Tanzania tutakuwa tunawategemea sana wachezaji wetu wa ndani kuliko wachezaji wa nje.
Happy birthday.
Thank you. Viongozi walikuwa wanaona kulikuwa kuna mapungufu na vitu vingi ambavyo vimetokea. Kwa hiyo ile pressure pia inaweza kuwafanya wao waweze kubadilika na kuchukua hatua, kwa sababu tumeona mabadiliko yamefanyika hasa kwenye bodi. Tunaona mwenyekiti amerudi, mwenyekiti wa zamani ambaye ni mwekezaji karudi kwenye nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi. Tumeona japokuwa wajumbe asilimia kubwa ni wale wale ambao walikuwepo, kwa upande wake asilimia 49 ni wale wale. So nafikiri ni mabadiliko makubwa ambayo tulikuwa tunataka. Wakati tunapata ubingwa mara 4 mfululizo, mwenyekiti alikuwa yeye na yeye ndo alikuwepo amekalia kiti, na baada hapo ndo tukapoteza ubingwa kwa mara 3 mfululizo. Kwa hiyo yeye kurejea ni furaha kwa wanasimba na sisi sote tumefurahi na kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Na pia tumeona kuna vikao kadhaa vimefanyika. Tumeona viongozi wamekutana, viongozi wameshikana mikono, tumeona viongozi wa zamani, tunaona leo kina wazee wamerudishwa, wengi wamerudi kwenye klabu, wanaipambania klabu, wanapita huku na huku kusuluhisha ambako kulikuwa na migogoro na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo hii yote ni vitu ambavyo tulikuwa tunatamani kuviona vitokee na nafikiri vimetokea. Kupiga kote kelele na yale tulikuwa tunazungumza, nafikiri kwa asilimia kubwa tunaona yanafanyika, japo hayajatimia kwa asilimia zote, kwa sababu hayawezi kutimia kwa asilimia zote. Na nafikiri mdogo mdogo tunavyozidi kwenda mbele tutazidi kuona mengine ambayo yatakuja kutokea mbele. Lakini kwa sasa kwa asilimia kubwa yale ambayo tulikuwa tunayapigia makelele au tulikuwa tunahitaji, kwa upande wangu naona yanafanyika. Kikubwa usajili umefanyika na kuna baadhi ya wachezaji walikuwa hawatakiwi wameondoka, kuna mambo migogoro mingi, kuna mambo mengi yalikuwa yanatokea baina ya wachezaji, viongozi, baina ya viongozi, mashabiki na wachezaji. Kwa hiyo tunaona wengi wameondoka, wengi wamekuja. Kwa hiyo pia tunasubiri kuona hayo maingizo mapya kwa msimu mpya yatakuja kufanya nini, na hayo maingizo mapya ndio yatakayoendeleza furaha ya Simba. Yeah.
Neno lako moja kwa kamati ya maadili na nidhamu ya Simba ambayo ilisema itakuiteni kwa ajili ya kuwapa ama kuwaelezea makosa yenu ambayo imepelekea mpaka wao kuweza kuwasimamisha kujishughulisha na shughuli za Simba.
Siwezi kuambia chochote maadili. Mimi nitazungumzia tu barua ambayo ilipostiwa kwenye mtandao kwamba tutaitwa kwenye kamati. Nafikiri hicho ndo kikubwa ambacho mimi nakisubiria kwa upande wangu, kuitwa kwenye kamati, kwa sababu sina taarifa yoyote na sijapata barua ya kuitwa au kupigiwa simu na kiongozi yoyote kwamba naitwa au nikasikilizwa au kuna hiki. So nasubiria kuitwa kwenye kamati ili nikajue makosa yangu na then kuanzia hapo tujue nini ambacho kitaendelea.
Umejifunza nini kwenye hili sakata lote?
Nimejifunza kwamba hata mimi mwenyewe nikifanya makosa, ukija kuniambia nimefanya makosa, sitopenda kuambiwa. Sio kila mtu ambaye anapenda kuambiwa ukweli au kila mtu anapenda kukosolewa. Hicho ndicho ambacho nimejifunza.
Timu yenu imesajili vizuri, lakini bahati mbaya haijaonekana mpaka sasa, ikiwa kule Misri katika jiji la Ismailia wakiendelea na michezo ya kirafiki. Mna hamu kiasi gani kuiona timu yenu kuelekea kwenye Simba Day?
Tumekosa ubingwa mara 3 mfululizo. Tumekosa furaha. Tunatamani kuona Simba ambayo itakuja kufanya mabadiliko makubwa sana uwanjani. Timu ambayo itakuja kuleta ushindani au timu ambayo itakuja kuleta furaha kwa wana Simba.
Tunatamani kuona usajili wa msimu huu umekidhi sehemu ya beki. Tulikuwa tunaona kikosi chetu kinaruhusu sana magoli. Tutakuja kuona, tunatamani kuona kikosi ambacho katikati kitakuwa kina yani midfield defensive wale tunatamani kuwaona wanakuja kufanya nini, kwa sababu kulikuwa ni mapungufu ya msimu uliopita. Tulikuwa tunakosa watengenezaji magoli kwa msimu uliopita. Ulikuwa unaona timu yetu inapata nafasi nyingi sana, lakini ilikuwa inashindwa ku convert kuwa magoli. Tulikuwa tunaona tuna wachezaji wamesajiliwa ni ma strikers, lakini walikuwa hawafungi magoli. Tunatamani kuona hii pre-season imekuja na nini, magoli yanaingia, tunapata magoli, tuna wapishi wazuri wa magoli. Kwa hiyo nafikiri shauku kubwa ya wanasimba, hata ukiona watu wananunua tiketi wanataka kwenda kuiona Simba Day, wanataka kuona kikosi chao kimebadilika kiasi gani tofauti na kile kikosi cha msimu uliopita. Hayo ndo matarajio. Kwa hiyo natamani kuona usajili uliofanyika ulete chachu ya mabadiliko kwa kikosi ambacho kilikuwa kimepita.
Unaitegemea surprise ya Elia Mpanzu?
Kwa taarifa ambazo ziko chini chini, ni kama hatumpati kwa sababu mara mwisho juzi nilisikia akaenda Ubelgiji kufanya majaribio. Kwa hiyo sijui kama tutampata, na kikubwa ni kwamba huwezi ukasema Simba wanamtaka 100% kwa sababu hawajatokeza hadharani wakisema wanamtaka. Kwa hiyo inabaki kuwa ni tetesi. Kwa hiyo kwa tetesi ambazo zilikuwepo, Simba walikuwa wanamtaka na tumepambana naye, na ndio dili ambalo nafikiri limewatoa jasho kama kwa tetesi zilizopo kwamba limetutoa jasho sana, na bado kulikuwa na ugumu mpaka majuzi. Sasa sijajua kama itakuwa labda limebadilika au kutakuwa na hiyo surprise. Kama itatokea tutafurahi kwa sababu ni mchezaji mzuri. Ukiangalia kwenye kikosi chetu Kibu hayupo sasa hivi, tunavyosikia ndo hivyo ameondoka. Kwa hiyo tunahitaji kuona kupata winga moja matata sana kama Mpanzu.
Kibu mwizi.
Siwezi kusema hivyo.
Tapeli.
Siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema ni tapeli na siwezi kusema ni mwizi kwa sababu mimi si kiongozi na sijui mawasiliano yao na viongozi na kile ambacho kimetokea. Lakini ukiangalia the way inavyozungumzwa au vile msemaji alivyokuwa amezungumza, alivyosema kuhusu aliyofanya Kibu, kwa upande wangu si kitu kizuri alichokifanya, lakini siwezi kumuita majina mabaya.
Ni tapeli. Sikapewa hela za watu, kachukua hela za Simba zote. Yeye kaondoka.
Labda alikuwa anajua ana namna gani ya kuweza kuzirudisha hizo pesa, labda ndio maana akafanya hivyo. Lakini alichokifanya sio sawa.
Hazijarudi sasa.
Nafikiri atachukuliwa hatua. Barua ya Simba tumeiona. Nafikiri kuna vitu vitakuwa vinaendelea, mwisho wa siku tutaambiwa kitu gani ambacho kimetokea. Hakuna pesa ambayo inapotea bure. Yule ni mchezaji anataka kucheza, kuna CAF, kuna FIFA. Utaenda wapi? Hawezi kwenda mahali na wala hawezi kutoroka na hizo pesa. Yaani hiyo ni ngumu sana kutoroka na pesa ya taasisi kama Simba. Yeah.
Umemwona Baleke?
Nimemwona.
Yako unavyozungumzia.
Baleke ni mchezaji mzuri tangu alipokuwa Simba.
Anafunga mpaka wazungu.
Ni mchezaji mzuri tangu alipokuwa Simba mpaka akaondoka. Kwa hiyo naamini kuona akafanya vitu vikubwa msimu uliokuja.
Chama zimekula besela pale.
Chama tayari tushamtumia sana. Yule tushamtumia sana. Kule anaenda tu kuna nini. Yaani ni sawa na tumekula chakula yale mabaki tumewachia jamaa wanaenda kumalizia. Kwa hiyo sasa si tushamtumia misimu mingapi?
Kwa Chama mabaki. Yanga amesajili mabaki.
Misimu mitano karibia sita tushamtumia Chama. Kwa hiyo tunajua ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo kwetu sisi kwenda kule ni anaenda kumalizia. Sasa si huku tayari ashatumika muda mrefu.
Jezi gani Yanga imekuvutia zaidi?
Hakuna jezi hilo. Imenivutia kwa vipi yani kuipenda au kwa muonekano?
Niko jezi kali sana.
Kuna moja inafanana na batiki ile ya kijani kijani. Ndio nimeiona nzuri nzuri.
Nyota hujaziona nyota.
Si ni nzuri nzuri batiki imenivutia.
Na nyota
Zile batiki mamangu ni Yanga, ile batiki mamangu akivaa itampendeza sana.
hujaziona nyota.
Sijaona nyota, nyota za nini? Alafu nasikia kama unaojioji sana watu na wewe nilikuwa nakusikia mzuri unazijua sana zile unazisema sijui nini. Ila nilichopenda tu ni Chama kuvaa ile jezi ambayo imefanya hivi.
Tano.
Ile ya hivi ile ndio nimefurahi kuona Chama amevaa.
Kwani Chama kwenye tano zinamhusu? Si za kwenu nyinyi.
Mimi nimesema nimefurahi kuona Chama amevaa ile jezi. Basi ni hivyo tu. Wewe umeniambia jezi gani imekupendeza? Kwa hiyo ile ambayo ina ya mkono
Inaitwa Komasava.
ile pale ndo
Sema Komasava.
nimeona Chama kavaa.
Jezi ya Komasava. Si ya tano inaika hivi Komasava.
Sasa si ndio hiyo nimefurahi kuona Chama amevaa.
Jezi ya Komasava.
Kwa hiyo Chama Amekula matapishi yake.
Lakini yupo kule kashachukua kombe.
Sawa.
Sasa kuweka kwenye kabati lao limeanza.
Sasa kombe lenyewe kombe babu.
Toyota liko ndani pale.
Kombe la mechi moja rafiki yangu bado mnajisifia.
Na kumbe natakiwa mechi ngapi?
Tole jasho msimu mzima.
Kama nyinyi mpambania muungano.
Komani. Muungano si afadhali kuliko na mechi kadhaa. Sasa kweli hilo la nani?
Neno lako kwa mshabiki wa Simba kuelekea Simba Day?
Watu wanunue tiketi jamani. Mimi japo ni mfungwa, nimefungiwa, lakini sitotaka kuona timu yangu haifanyi vizuri.
Ubaya ubwela.
Ehe, ubaya ubwela, tiketi zikatwe, watu waende uwanjani, tuendelee kuisupport Simba yetu. Ndo timu yetu, timu ambayo iko kwenye mioyo yetu.
Ni hamwezi kuhama.
Yaani timu iko kwenye moyo, unahama uende wapi? Ndo timu yetu na ndo timu ambayo tunaipenda.
Mbona wengine wanahama?
Wanaohama wanajua na sababu zao. Mimi niko hapa na nitaendelea kuwepo na nitakuwepo hadi milele kwa sababu Simba ni timu ya maisha yangu na iko moyoni mwangu. Yeah, kwa hiyo twende uwanjani na tuisupport.
Wale wanaohamaga.
Wale sio timu yao, maanake ni kinyume na nilichokizungumza.
Kwa wale wanakuwa na timu zao.
Wenyewe
Huko wanakuwa mamluki.
unajua ni rahisi sana kuhama dini lakini sio kuihama timu. Wanaohama timu hawako serious na timu zao, au kwamba hawana mapenzi ya kweli. Mtu ambaye una mapenzi ya kweli na kitu unachokipenda hauwezi kukihama.
Kuna shukrani kwa timu yako.
Asante sana.